TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Allah muweza wa kila kitu, mshindi wa kila kitu. Mwisho mwema kwa wale watakayemcha Mwenyezi Mungu na wakamuokopa, wala hakuna uadui kati ya mwanadamu na Mola wake isipokuwa kwa yule ambaye aliyedhulumu nafsi yake. Karibu ndugu yangu Muislamu kufuata Rais TV Nurul Islam, TV ambayo kila siku usiku na mchana inakupa maelekezo na mafundisho ya dini yako tukufu ya Uislamu. Unapohitaji jaribu kufata maelekezo ambayo utakayoelekezwa ili vipindi vyetu uwe unavipata mara kwa mara. Ndugu yangu Muislamu, ikhwatul iman, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala. Jambo la kwanza na kuhusia ndugu yangu Muislamu, na ninaihusia nafsi yangu, sote kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Tushirikiane katika kumwokopa Allah, tushirikiane kufuata sheria za Allah, tushirikiane katika kuacha yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala aliyotukataza. Ndugu yangu Muislam, wasia wangu wa leo ambao nimependelea niusie nafsi yangu na pia nikuusie kunako siku yetu hii ya leo, na nitakuomba wasia huyu na wewe pia umuusie kila ndugu yako Muislamu. Sote kwa pamoja tushikamane na kumcha Allah tabaraka wa taala. Fataqwa Allah wasiyatu llahi lijamii khalqihi wa wasiyatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallama liummatihi. Ndugu yangu mpendwa Muislamu, Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike, jambo la kumcha Allah, jambo la kumwokopa Allah, jambo la kumtii Allah ni wasia wa Allah ambao Allah tabaraka wa taala alihusia viumbe vyake vyote vimche Allah usiku na mchana. Na mimi kunako siku ya leo napata fursa ya kuihusia nafsi yangu na kukuhusia wewe popote pale utakapokuwa usiku na mchana, umuokope Allah tabaraka wa taala, utambue kuwa Allah yupo, Allah anakuona, Allah anakusikia. Kumcha Allah tabaraka wa taala ndiyo usia ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikufa anahusia umma wake popote pale watakapokuwa wawe wakimcha Allah tabaraka wa taala. Na katika tabia ya mtume na katika maisha ya mtume na katika waadhi wa mtume hakuacha kuwahusia watu wake wamuokope Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mazungumzo yake yote alikuwa akianza kwa kusema usikum bitaqwallahi wassamaa wataa, enyi Waislam, na wahusieni popote pale mtakapokuwa, mcheni Allah tabaraka wa taala, muokopeni Allah tabaraka wa taala, mtiini Allah tabaraka wa taala, na muwe wasikivu wazuri mnapoambiwa na mnaposhauriwa na mnapoelekezwa, na pia kuweni watiifu wazuri wa kutii yale yote ambayo mnayoelekezwa.
Na mimi ndugu yangu Muislamu, kwa siku yangu ya leo ni kwamba nachukua fursa ya kuwa na shauri nafsi yangu na kukushauri popote pale utakapokuwa, mche Allah tabaraka wa taala na kuwa mwenye kusikia unapofahamishwa, unapoelekezwa na unaposhauriwa. Jaribu kufungua masikio yako kusikia vizuri na kutii yale yote ambayo unayoamrishwa. Ndugu yangu Muislamu, maneno haya ya kuhusiana kunako kumcha Allah hayakuishia tu kwa Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bali mafunzo haya yaliendelea mpaka kwa masahaba waliokuwa watukufu. Wakana Abu Bakri radhiallahu anhu yaqulu fi khutbatihi, zama za utawala wa Abu Bakri Siddiq, alipokuwa akisimama mimbarini, alipokuwa akipata fursa ya kuzungumza na Waislamu, alikuwa akipenda kuzungumza akisema, fa inni usikum bitaqwallah, hakika mimi na wausieni popote pale mtakapokuwa, mcheni Allah, muokopeni Allah, muokopeni Allah, jueni kuwa Allah na waoneni na Allah tawalipeni kwa yale yote ambayo mnayo yatenda. Fa inna taqwa Allahi ya ibadallah, kumcha Allah enyi waja wa Allah, asasun ala kulli shay'in, ndiyo msingi wa kila jambo la aina yoyote ambalo linaloambatana na ibada. Ndiyo jambo la msingi kwa kila ibada ambayo inayetaka kufanywa kwa ajili ya Allah, basi mwanzo wake pawepo ikhlas na mwanzo wake paweko kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, wakana Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, alikuwa Umar ibn Abdul Aziz, Mwenyezi Mungu amrehemu, katika utawala wake na katika uongozi wake alimuajiri mwanadini, akamwajiri shekhe ambaye kazi yake alikuwa ni kumkumbusha Umar na kumtanabahisha na kumwelekeza, na alikuwa anamshauri jambo limoja tu ambalo alikuwa amempa na akamwamrisha, akamwambia, wewe kazi yako ni moja tu, popote pale utakapokuwa unaniona, uwe unanifahamisha, uwe unanishauri, ni muokope Allah. Shekhe huyu kazi yake kila kikutana na Umar ibn Abdul Aziz alikuwa akimwambia jambo limoja akisema, ya amira almu'minin ittaqillaha ghadan satamutu. Subhanallah, Allahu akbar. Katika historia inazungumzwa inasema, Umar ibn Abdul Aziz alipokuwa akiambiwa maneno haya, pale pale alikuwa ananywea, pale pale mwili wake ulikuwa unasisimka, pale pale mwili wake ulikuwa unatetemeka kwa kusikia neno la kumcha Allah tabaraka wa taala, ambalo tafsiri yake inasema, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa Waislam, ewe kiongozi wa waaminifu, ittaqillaha, mche Allah tabaraka wa taala katika uongozi wako, mche Allah tabaraka wa taala katika kuwaongoza watu. Ghadan satamut, na ufahamu na uelewe kwamba kesho utakufa. Naam, ndugu yangu Muislam ambaye unayejitambua kwamba leo uko duniani, ewe ndugu yangu Muislam ambaye unayejitambua kwamba kesho utaaga dunia, kesho utatoka duniani, kesho utakufa, utaoshwa kama wanavyooshwa ndugu zetu, utavikwa sanda kama wanavyovikwa sanda ndugu zetu ambao tunashinda tunawaona kila siku, wanatupitia katika masikio yetu, tunasikia fulani tulikuwa naye, mke wa fulani tulikuwa naye, binti fulani tulikuwa naye, bin fulani tulikuwa naye, shekhe fulani tulikuwa naye, mwalimu fulani tulikuwa naye, ndugu yetu Muislamu tajiri au mtawala ama mwingine tulikuwa naye, lakini ghafla tunapata taarifa kwamba duniani ametoka. Sisi wenyewe Kwa wale waliokuwa karibu yetu, tunakwenda kuwashindikiza, tunawaosha, tunawavika sanda, tunawaswalia, tunawapeleka sehemu ambayo hakuna msaidizi, sehemu ambayo hakuna baba wala hakuna mama wala hakuna jirani zaidi ya matuta, kisha tunamuweka ndugu yetu pale, tunatoka tunarudia. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, Umar ibn Abdul Aziz alikuwa akifahamishwa, ittaqullaha ghadan satamut, muokope Allah tabaraka wa taala, kesho utakufa. Na wewe ndugu yangu Muislam, ikiwa kwamba unatambua kwamba kesho utakufa, utazikwa, utaoshwa, utasaliwa, kwa hivyo muokope Allah. Jiandae ndugu yangu Muislam kwa kumuokopa Allah tabaraka wa taala. Jiandae kwa kumtii Allah, jiandae kwa kuyafanya mambo yaliyokuwa mazuri. Jicho la Allah linakuona popote pale utakapokuwa. Jicho la Allah linakutazama popote pale utakapokuwa, na kila unachokifanya Allah anakiona. I'budullaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Muabudu Allah, muheshimu Allah, mtii Allah, fuata sheria zake kama kwamba unamuona kwa macho anakutazama. Kwa hakika kama wewe haumuoni Allah, kama wewe haumsikii Allah, fa innahu yaraka wa yasma'uka, yeye Allah tabaraka wa taala wallahi anakuona harakati zako zote na yale unayoyafanya, kama ni mema, kama ni mabaya, kama ni mazuri, kama yanapendeza au hayapendezi, kama ni ya utiifu, kama ni ya uvukaji mipaka, yoyote yale unayoyafanya Allah tabaraka wa taala anayashuhudia, anayaona kwa macho na anayasikia. Kama ni maneno unayoyasema ya ukosaji wa adabu na heshima na nidhamu, kama ni maneno unayoyasema maneno yasiyofaa, kama ni maneno unayoyasema maneno mazuri ya heshima ya kumtukuza, yote Allah tabaraka wa taala ana masikio ya kuyasikia. Kwa hivyo muokope Allah katika maneno yako, muokope Allah unaposema, muokope Allah unaposikiliza, muokope Allah unapokaa sehemu yanazungumzwa, kwa sababu yale yanayosemwa utaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, na hayo unayoyasema utaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na pia muokope Allah kwa kila unachokitenda. Kama wewe haumuoni, basi bila shaka Allah tabaraka wa taala anakuona na atakulipa kwa yale yote ambayo uliokuwa unayafanya. Ndugu yangu Muislam, leo tuko duniani. Leo tuko duniani na tunaiona dunia ilivyo, na tunawaona waliokuwa duniani, na tunawaona tuliokuwa nao, na tunawaona baba zetu, tunawaona mama zetu, tunawaona wababu zetu. Leo tunabakia tunawaona kwa picha, tunawaona kwenye kumbukumbu, tulikuwa nao, leo hawapo, wameondoka. Na sisi tumuokope Allah haraka sana kwa kuweza kuyafanya yaliyokuwa mema, kwa sababu kwa saa yoyote na dakika yoyote tunaweza tukaondoka kama walivyoondoka. Ndugu yangu Muislam, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhahu, Allah tabaraka wa taala amridhie na pia autukuze uso wake kwa jinsi alivyochipukia katika ujana wake. Hakuwahi kusujudia sanamu, hakuwahi kuabudu masanamu, kajaaliwa na Allah akapata zawadi, akapata neema ya kuwa Muislamu angaliki mtoto mdogo, akalelewa katika nyumba tukufu, nyumba ya mzazi, nyumba ya mlezi, nyumba ya baba na nyumba ya mama, akalelewa katika mikono ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, na akalelewa katika mikono ya mama yetu mpendwa Khadija bintu Khuwailid, wakamlea kwa upendo na amani na usalama, na mtoto huyu akaupata Uislamu angali mtoto mdogo. Allah tabaraka wa taala amuhifadhi sehemu ambayo amelala, na Allah tabaraka wa taala autukuze uso wake. Alipokuwa kiongozi wa Waislamu, Siku moja baada ya swala ya alasri alishikamana na maswahaba zake wakaenda kuyatembelea makaburi. Na hii ni ibada iliyokuwa kubwa. Kwa nini tuko mbali na kumtii Allah? Kwa nini tuko mbali na kumwokopa Allah? Sababu mafundisho ya kujikokotea eko kifo tumeyaweka mbali. Sisi tunaposikia watu wamekufa, akili zetu zinatutuma kwamba wamechelewa kwenda kwa mganga, kuna makosa walioyafanya, kuna harakati ambazo hawakuzitekeleza, ndiyo maana wamekufa. Lakini hatujui kwamba kufa ni amri, kufa ni wakati. Tuishi tunavyotaka, tujue kwamba tutakufa. Ndugu yangu Muislam, neema yoyote uliyokuwa nayo, kizuri chochote uliokuwa nacho, jiandae ujue kwamba ipo siku utakiacha. Jaribu kuwa unawatembelea ndugu zako walivyokuwaga navyo, ndugu zako waliokuwaga navyo, walioishi duniani. Kama ni manyumba waliyamiliki manyumba, kama ni magari wamemiliki magari, kama ni wanawake wazuri waliwamiliki wakafikia kuwa na wanawake zaidi ya umoja, walikuwa nao, wakawa na watoto, wakawa na vitu na makampuni aina mbalimbali, na inawezekana walikuwa ni wafasaha wa kuzungumza zaidi yako, lakini leo wamelala sehemu ambayo hawana uwezo wa kuzidisha, hawana uwezo wa kupunguza, isipokuwa nyinyi watu wa duniani kama mtawakumbuka. Kama mtawakumbuka mkawaombea dua, kama mtawakumbuka mkawatolea sadaka, kama mtawakumbuka walivyoviacha mkavitumikisha katika njia zilizokuwa nzuri, mnakuwa mnawasaidia na mnakuwa mnawaokoa. Ndugu yangu Muislam, Ali ibn Abi Talib akishirikiana na masahaba zake wanatekeleza ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alituhusia na akatushauri na akatuelekeza akasema, laqad nahaitukum an ziyaratil qubur, nilikuwa nimewakatazeni mwanzo wa Uislamu kwenda kuyatembelea makaburi. Fazuruha, hivi sasa nendeni mkayatembelee makaburi. Nendeni mkayatembelee makaburi, fungeni safari, tokeni manyumbani, nendeni kule makaburini. Ule ni uhai mwingine, ile ni nchi nyingine. Nenda ukatazame sehemu uliyomzika baba yako. Nenda ukatazame ulipomlaza baba yako, nenda ukatazame ulipomlaza mama yako, nenda ukatazame ulipomlaza shehe wako aliyokutolea mawaidha, aliyokufundisha, aliyekulingania, mliokuwa mnakaa naye. Nenda ukaangalia ulipomuweka rafiki yako mpenzi ambaye mlikuwa mnanyimana usingizi. Nenda ukaangalia ulipomuweka mke wako ambaye alikuwa ni ubavu wako, huenda alikuwa ni mama watoto wako, alikuwa ni mshauri wako. Nenda ukaangalie ulipomlaza jamaa yako mpenzi. Nenda ukaangalie alipolala mtawala. Nenda ukaangalie alipolala tajiri. Nenda ukaangalie alipolala mwenye nguvu, aliyokuwa mkaidi, aliyokuwa mjauri. Nenda ukaangalie ni wapi makaburini. Mtume anasema nendeni mkatembelee makaburi, mkawatazame waliokuwa na midomo zaidi yenu wamelala, waliokuwa na mali zaidi yenu wamelala hapo, waliokuwa matajiri zaidi yenu wamelala hapo, waliokuwa wanamiliki zaidi yenu wamelala hapo, waliokuwa na kauli zaidi yenu wamelala hapo. Nendeni mkatembelee hapo. Fa innaha, hakika hapo makaburini patawakumbusheni kumcha Allah tabaraka wa taala, patawakumbusheni. Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu anakwenda makaburini. Alipofika mlango wa makaburi alisimama akawa mbele, watu wake maswahaba zake wakawa nyuma yake. Pale pale Ali akayatamka maneno matukufu akasema, assalamu alaikum ya ahla diyari almu'minina walmu'minat, ghafara Allahu lana wa lakum wa nahnu insha Allahu bikum lahiqun, nas'alu Allaha lana wa lakumul afiya. Allahu akbar.
Hii ni dua ya kuingia makaburini. Haya ni maamkizi ya kuingia makaburini. Mtume katufundisha maamkizi haya, maswahaba wa Bwana Mtume wakayahifadhi. Wakati Mtume alipotoka, ibada hii ya kutembelea makaburi wakaiendeleza kwa sababu ya kutafuta kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakuna sehemu iliyokuwa nzuri ya kumkumbuka Allah na kumcha Allah na kumuokopa Allah na kuandaa sehemu tunapokwenda kama sehemu ambayo amelazwa ndugu yako Muislamu, sehemu ambayo ndugu yako Muislamu anasubiriwa apelekwe. Maana yake sehemu ambayo amekufa mtu ni sehemu nzuri ya kuamsha imani, ni sehemu nzuri ya kujitambua, ni sehemu nzuri ya kujiangalia katika yale ambayo tunayoyafanya. Ali ibn Abi Talib alipofika pale mlangoni akazungumza maneno, assalamu alaikum ya ahla diyari almu'minina walmu'minat, amani ya Allah iwe juu yenu enyi wenye manyumba haya, waaminifu wanaume na waaminifu wanawake, amani ya Allah iwateremkie, amani ya Allah iwateremkie. Subhanallah, amani ya Allah iwateremkie. Ninawaombeeni amani iwateremkieni. Allah wasameheni makosa yenu na atusamehe na sisi. Ghafara Allahu lana wa lakum. Allah wasameheni makosa mliyoyatanguliza na Allah tusamehe na sisi ambao tunasubiri kuja hapa. Wa nahnu insha Allahu bikum lahiqun, na sisi Allah akipenda tutakutana, tutakuja. Ndugu yangu Muislam, sote njia yetu ni moja, sote mafikio yetu ni mamoja, sote matarajio yetu ni mamoja ya kurudi kwa Allah kwa kupitia katika njia ya kufa na kupitia katika njia ya kuoshwa na kusaliwa na kuwekwa ndani ya jeneza na kupelekwa makaburini na kuchimbiwa shimo na kuwekwa ndani ya mwanandani na kufunikwa na wenye kwenda wakaenda. Ndiyo njia ambayo inatusubiria sote kwa pamoja. Ndugu yangu Muislam, tumuokope Allah kabla hatujafa. Tumuokope Allah kabla hatujaoshwa. Tumuokope Allah kabla hatujavikwa sanda. Tumuokope Allah kabla hatujasaliwa swala ambayo haina rukuu wala sujudu. Tumuokope Allah kabla hatujachukuliwa tukachimbiwa shimo tukawekwa ndani ya mwanandani. Tumuokope Allah kwa kila tulichokuwa nacho ambacho tunakimiliki. Tumuokope Allah kabla hatujakiachishwa kwa nguvu za yule muumba wa mbingu na ardhi. Kisha baadaye Ali ibn Abi Talib akafika na wauliza wale watu wa pale makaburini na kuambia maneno yaliyokuwa makali. Akasema, enyi ndugu zetu, nimekuja kwa lengo la kuwatazameni na kuwatakieni amani na kuwapeni usalama na kuwaombea dua na kuwapeni habari za yale yaliyokuwa duniani. Habari ya kwanza ninayowapeni kwa wale wote walieacha mali, basi watambue kwamba mali zao zote zimekwisha gawanywa, zimegawiwa. Hivi hamna chochote kuhusikana na mali. Kama mlijenga manyumba, kama mlitafuta manyumba, kama mlitafuta magari, kama mlitafuta chochote, wamekwisha gawanya. Watoto wenu na wake zenu wamegawanya, wamechukua. Kama wamedhulumiana, kama wameibana, yote tayari wamekwisha gawa. Kwa hivyo swala la mali hamna chochote hapa duniani. Na wale waliokuwa na wake, na wapeni taarifa kwamba wake zenu wamekwishaolewa na wengine. Maana yake msikai mnasubiria kwamba mna wake, wake wamekwisha kwenda kwa wanaume wengine, na kama mmeacha chochote vyote vimemalizika. Kisha Ali ibn Abi Talib akafika na wauliza na wao na vipi hali yenu, mna hali gani hapa makaburini? Wale maswahaba, wale wafuasi, wale wanafunzi wa Ali ibn Abi Talib pale pale wakamuuliza mwalimu wao, wakamuuliza kiongozi wao, wakasema, ya Amirul Mu'minin, ewe kiongozi wa Waislam, unawauliza watu ambao wamekwisha kufa, unawauliza watu ambao hatuko pamoja nao, watakujibu nini? Pale pale Ali akazungumza akasema, Kama wangelikuwa na uwezo wa kujibu, wangelijibu kwa kuambieni neno limoja, fatazawadu fa inna khaira zadi attaqwallah. Jiandaeni, jiandaeni haraka sana, na maandalizi yaliyokuwa bora ni kumcha Allah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu yangu Muislam, naihusia nafsi yangu na pia nakuhusia popote pale utakapokuwa na ujumbe huyu, nakuhusia mfikishie kila Muislam, tumche Allah. Safari inayotungoja ni ndefu, shimo linayotusubiria lina rindi, masuala tutakayoulizwa ni magumu, ni mazito, viumbe vitakayotuuliza hatujui vilivyo, vina sura gani, vitakuja kwenye mfumo gani, vitakuja na upole wa aina gani, au vitakuja na uzito wa aina gani. Kitakachotunusuru ni sisi kumcha Allah tabaraka wa taala na kumwokopa Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislamu, usia wangu wa leo unakomea hapa. Ninakuomba wewe uliyesikia mfikishie yule ambaye hakusikia. Nusra yetu, amani yetu ni sisi kwa pamoja kushirikiana kunako kumcha Allah na kumuokopa Allah na kumtii Allah na kujua kwamba kila tunachokifanya tutaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Jicho la Allah linatutazama na sikio la Allah linatusikia. Endelea kutazama RAIS TV na kuisikiliza RAIS TV Nurul Islam, TV ambayo mara kwa mara ipo kwa ajili ya kukufikishia mafunzo sahihi ndani ya dini yako tukufu ya Uislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.